Sondu, viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wanahoji uhasama unaoshuhudiwa baina ya jamii hizo umechochewa kisiasa na sasa wanataka serikali kuu kuwakamata na kuwafungulia mashtaka wote wanaofanikisha uovu huo, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Mevin Getembe.
Kufuatia vita vinavyoendelea kushuhudiwa kwenye mpaka wa Sondu, muungano wa Azimio ukiwahutubia wanahabari hii leo umewataka wote waliohusika na vita hivyo kukabiliwa na sheria kikamilifu, kwani kulingana nao kuna viongozi wanaoshawishi vita hivyo, wakimtaja gavana wa Kericho Eric Mutai kuwa mmoja wao, wakisema vita hivyo vimechochewa kisiasa.
Let's make no mistake, the violence and mayhem in Sondu is not an ordinary disagreement between villagers. Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government. We view these latest incidents in Sondu as part of a long, off and on history of violence instigated by politicians who have on numerous occasions incited the different communities against each other and local leaders who have been implicated in these activities.
Wakiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga wamesema kuwa mauaji haya yamechochewa kisiasa na huenda yakaleta maafa zaidi iwapo serikali haitaingilia kati na kutatua suala hilo. Sasa wameliomba bunge kuandaa kikao na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ili kuelezea kwa kina hali ya usalama ya eneo hilo na mikakati iliyowekwa kuimarisha hali hiyo.
The insecurity in the country is a matter of great national concern to everybody. We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. You've seen what is happening there in Sondu. Houses being torched, people being burnt inside their homes. This is something that is horrible.
In this regard, we call upon Parliament to immediately summon the CS of Interior, now that his defense counterpart appeared before the Senate yesterday, and he actually ducked this question. He passed the buck to his Interior counterpart.
Muungano huo sasa umeshtumu serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kuwa imeshindwa kutatua na kushughulikia masuala yanayohusiana na usalama hasa bonde la kaskazini, kwani hali ya usalama nchini inaendelea kudorora kila uchao, hali ambayo inaweka maisha ya Wakenya hatarini, wakiwasihi Wakenya kutojihusisha na uchochezi unaoletwa na baadhi ya viongozi.
We must never forget that the government has so far failed to address various incidents of insecurity. We wish to assure the innocent residents of Sondu from either side of the border that we are in solidarity with them. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Wakati huo